Leo nimekuja kutembea Arusha nikiongozana na wasaidizi wangu na watu wengine katika serikali, nikiwa na taasisi mbalimbali, na taasisi ya EWURA, na taasisi ya TBS, tuna ERB na TANESCO. Kwa pamoja tumekuja kuwatembelea Watanzania eMotion, kampuni ya eMotion ikishirikiana na Hanspaul na Gadgetronics. Kampuni hizi za Kitanzania kwa pamoja wanashirikiana na Arusha Technical College kutengeneza magari ya umeme. Tumejishuhudia na magari yao tumeyaona, na wao kwenye kuunga jitihada na kuunga jitihada na nguvu na kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kwa kupitia Royal Tour, wao wamejikita zaidi katika magari ya utalii. Wageni wengi ambao tunawapata Tanzania wanataka sana katika masuala ya wako conscious katika masuala ya mazingira na mambo ya carbon credits. So, tuko hapa sisi kama serikali na wasaidizi wake kuhakikisha kwamba yale yote ambayo ameelekeza yanafanyiwa kazi na tunatoa majawabu na solutions mbalimbali. Kwa hiyo leo tumejifunza mengi, tumeona magari yanavyoanza kutengenezwa mpaka yanavyokamilika, na sisi kama serikali tumepata changamoto zao kuzisikia mbalimbali. Kwa pamoja tutarudi, tutakaa na wenzetu serikalini ili kuweza kuwatafutia solutions.
Na mimi pia nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati pamoja na ujumbe wake kwa kuamua kufanya initiative ya kuja kutembelea Watanzania hawa ambao wamekuwa na wazo hili la kuhakikisha kwamba wanaleta umeme, magari ya umeme katika nchi yetu na hasa kutokea kwenye mkoa wa Arusha na jimbo ambalo mimi ni mbunge. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kuchagulia viongozi vijana ambao wako proactive. Unaweza ukaona kama leo kiongozi akatoka ofisini akaenda kwa private sector akaangalia changamoto zao na akaahidi kuzitafutia solution.
Leo tuko hapa kwa niaba ya eMotion Africa. Ina specialize kwenye mfumo ya kubadilisha magari ya diesel na petroli kwenye mfumo ya umeme. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Wizara wa Nishati, wamekuja, wametutia moyo, wametusikiliza, wametuguide kwamba tunawezaje kupeleka hiyo teknolojia yetu iende kusaidia Watanzania. Na pia vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya Royal Tour. Royal Tour ni kitu haijawahi kufanywa Tanzania kwenye historia ya Tanzania kabisa. Imeleta investment opportunities nyingi sana Tanzania, imeleta Tanzania kwenye world map ya dunia nzima, na yeye ametutengenezea platform sisi kama Watanzania, sisi kama wawekezaji wa ndani, lazima tuchukue hii fursa ile mama yetu ametuletea.